Mtazamaji, kwenye taarifa nyingine ni kuwa serikali imeunda kikosi cha maafisa kutoka kwa idara mbalimbali za serikali kuchunguza na kubaini madai ya wizi wa uuzaji watoto wachanga humo nchini. Waziri wa Leba Simon Chelugui amesema serikali imejitolea kuwalinda watoto wote humo nchini huku akiwataka Wakenya kuafiki sheria zilizowekwa wanapoasili watoto. Chelugui alisema hayo huku madai ya wizi wa watoto wachanga humo nchini yakisheheni.
Serikali imechukua hatua madhubuti kukomesha biashara haramu ya wizi wa watoto kufuatia madai ya wizi wa watoto ambao baadaye wanauzwa kinyume na sheria. Waziri wa Leba Simon Chelugui amesema serikali imeanzisha uchunguzi kuhusiana na madai hayo, akisema serikali kamwe itakabiliana vilivyo na wahusika wa biashara hiyo.
This is unacceptable and the government will deal with it very decisively.
Kwenye makala ya uchunguzi yaliyopeperushwa na shirika la habari la BBC, inadaiwa kuwa wizi wa watoto wachanga umekithiri nchini.
And likewise, I'm warning those who are buying such children that they are equally guilty and this is a criminal offense.
Aidha, Chelugui amesema kikosi cha maafisa kutoka idara za serikali kimeundwa kuchunguza madai ya wizi na uuzaji wa watoto.
I warn those who are stealing or are selling children that they will be met with the full force of the law.
Waziri amewataka Wakenya kumakinika na sheria zilizowekwa wanapopania kuwasili watoto. Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1.